Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Mussa, amewataka wazazi na walezi kuwajengea mazingira rafiki watoto wao ili kuendana na taaluma ya kidigitali. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho ya miaka 61 ya elimu bila malipo huko katika ukumbi wa Polisi Ziwani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, waziri huyo amewataka wanafunzi hao kuweza kutumia wakati wao vizuri wa kimasomo, kama hapa anapoanza kuongea.
Dunia yote sasa hivi elimu ni kidigitali zaidi. No way. Kama Wizara ya Elimu tumekuwa tukishiriki mikutano mbalimbali duniani mikubwa na nchi mbalimbali duniani. Watu wameshaondoka kwenye hard copy textbook, wameshaondoka kabisa, wako kwenye e-textbook. Sasa mtoto wako ikiwa hawezi hata kutumia hiyo devices kwanza, halafu akipate hicho kitabu atasoma saa ngapi? Hata sasa nataka tuichukue teknolojia hii kama kisu kwenye jamii, kwa sababu hatuwezi kuishi bila kisu katika familia. Ni vile vile mifumo yetu ya elimu sasa, bila ya matumizi ya TEHAMA mtoto hatoboi duniani. Kama wizara tunaandaa wataalamu ambao watatoa ushindani na wataweza kushindana katika soko la ajira ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya bara la Afrika la na duniani kote. Means tool ambayo inatumika duniani sasa ni teknolojia katika kufundisha. Sasa wazazi, lazima hili tulichukue very positive. Walimu tulichukue hili very positive. Sisi wenyewe tujengee uwezo, tuwe na uwezo wa kuwafundisha watoto wetu kidigitali zaidi. Mwisho namalizia siamu kwa vijana ambao ni wanafunzi walioko katika mashule mbalimbali na vyuo, wakati kwa tunaadhimisha miaka 61. Mabinti wangu wapendwa na wanafunzi wa kiume ambao mko huko, tumieni fursa ya kupata elimu, kwani wakati hausubiri mtu. Wakati ni sasa, ni muda wako kuhakikisha unatumia muda wako ili kuwekeza hazina ya maisha na utajiri usiofilisika ambao ni elimu.
Nikiripoti kutokea ukumbi wa Polisi Ziwani, visiwani Zanzibar, mimi ni Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.